Yes, bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ambavyo unavyoona hapo maandalizi ya safari kuelekea mkoani Tabora ambapo Simba Sports Club watakuwa wageni dhidi ya Tabora United kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani humo. Ni mechi ambayo ina kuvuta hisia kubwa kwa mashabiki nchini, hasa mashabiki wa Simba Sports Club. Kama unavyoona hapo ni mkuu wa msafara Al-Qaida Abbas, kijana machachari kweli, kijana mwenye Simba yake, hana baya huyo mwamba. Na kama unavyoona hapo tayari wakiwa wana pack mabegi, lakini safari ndo mdogo mdogo watu wameanza kukusanyika hapa kwa ajili ya kuelekea Tabora. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV kwamba ile mashine ya kuzungumza iliwasili pale Kigoma, kesho itakuwa Tabora, lakini mashine ya kuzalisha magoli Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pia baada ya kutoka pale AFCON, naye sasa hivi alikuwa Kigoma, lakini naye pale mkoani Tabora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club wanaendelea kupata yale mabao mengi. Na niendelee kukukumbusha tu mtazamaji wa Simba Fans TV kwamba ile mashine ya kuzuia mabao ambayo kwa sasa haipo kwenye kikosi cha Simba ikitumikia taifa lake la Kongo, Henock Inonga Baka Varane akiwa amefika hatua ya nusu fainali ya kombe la mataifa huru barani Afrika, yani AFCON, na ni mchezaji pekee kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye amewahi kucheza nusu fainali ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Nafasi yake zibwa vizuri kweli kweli na kijana mdogo Hussein Kazi ambaye msimu uliopita alikuwa akitumikia Geita Gold ya pale mkoani Mwanza, na kubwa zaidi, mara baada ya mchezo huo Simba Sports Club wataikaribisha Azam pale mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya hapo Hussein Kazi atakuwa na kibarua dhidi ya waajiri wake wa zamani hao Geita Gold ambao nimekuambia hapo mwanzo. Kama ambavyo unavyoona Shebi Digital ameendelea kufanya yake kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kupata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV, na sisi tunakwambia tuko Bennett bega kwa bega kuanzia mwanzo wa safari mpaka pale Simba Sports Club watakaporudi kutoka mkoani Mwanza mara baada ya kupepetana na Geita Gold. Niko naye Faza hapa kidogo, naye akiwa na maandalizi ya safari. Faza, mambo vipi?
Safi, lete habari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona mambo yamekuwa hai hai.
Mambo haya haya, Tabora moja hiyo.
Tabora moja hiyo. Ushindi upo.
Ushindi upo mwingi, mwingi mkubwa, amini hivyo.
Hebu tupe siri ya ushindi sasa, tunaitoa wapi?
Ili ya ushindi mwalimu yuko vizuri, kashajua timu, anajua kuipanga, anajua kuondoka na move inavyokwenda. Ushindi upo mkubwa, niamini mimi.
Ushindi upo. Bana, mwalimu amejua timu, naye kama shabiki wa Simba sasa hivi naamini pia unaifahamu timu yako. Hebu niambie timu yako ya Simba ambayo mwalimu ameifahamu ni ipi kwa wewe kama shabiki wa Simba Sports Club?
Kwanza timu ilikuwa haina fitness, lakini sasa hivi timu unaona inacheza, inakaba, inakwenda, wanapiga pasi, wanashambulia, kila mtu anatimiza wajibu wake. Kwa maana timu imebadilika na timu inacheza kwa kujiamini, na kadri tunavyokwenda timu itajiamini na itachukua ubingwa huu, mimi nakuhakikishia.
Sahihi. Bana, mashabiki wa Simba mlionekana kuwa na wasi kidogo pale visiwani Zanzibar kuhusiana na Barbarossa Babacar Sarr, lakini kama mara baada ya mchezo wa juzi kidogo hivi maneno yameanza kubadilika. Binafsi unalizungumziaje?
Mchezaji huyu alikuwa hayupo bado na timu, kaingia timu Zanzibar akiwa na wiki. Huwezi kumjaji mtu akiwa na wiki, lakini juzi kaonyesha kwamba nimeshakaa muda tayari, nimeanza kujua huyu unamwekea kule, huyu unampigia huku, tayari amesha gain na timu. Naona tutapata mambo mazuri zaidi juu yake, kwa sababu mtu wa kuachia na kuondoka na kukaba na nguvu zote na anakwenda, ni mchezaji wa kiwango cha juu sana.
Na hapo Fabrice Luamba Ngoma bado
Bado hajaanza. Anakuja kucheza naye yeye. Hapa tuna Kanuti hapa, yani balaa hapo kati.
unachagua tu hapo.
Unachagua tu, weka huyu tunakwenda, weka huyu tunakwenda.
Bana, nisimalize nguvu kwa sababu safari ni ndefu kweli kweli kutoka hapa Dar es Salaam hadi Tabora. Nataka nizungumze na mashabiki wa Simba ambao wako hapa kwa ajili ya maandalizi ya safari. Naam, bana, mdada mrembo kutoka Simba, mambo?
Poa.
Uko poa? Hebu changamka basi kama mwana Simba.
Niko poa.
Au umechoka kabla ya safari?
Hapana, bado sijachoka. Sijachoka.
Hii miwani sio ya Red Eyes kweli?
Eh, ndo yenyewe, ndo yenyewe.
Sio ya Red Eyes. Hebu tu tuone kama ni ya Red Eyes kwanza.
Taki.
Bana Semaji alisema ameisha bana.
Eh, imeisha ndio.
Yameisha.
Mm.
Bana, umejiandaje kwanza na safari?
Oh, nimejiandaa vizuri. Ndio.
Ushindi upo Tabora.
Ushindi upo, tukimtanguliza Mungu hamna kitakachoshindikana.
Mbona kama umepoa hivi?
Mimi sijapoa. Mbona mimi niko normal, sijapoa.
Hebu changamka kisimba Simba kidogo.
Niko kisimba zaidi.
Hebu nguruma kidogo kama Simba.
Hamna, nitaunguruma nikishafika eneo la tukio.
Hebu kwanza niambie jina lako maana anakuita Simba Simba hivi.
Naitwa Mina.
Mina. Hebu mwana Simba one, nimeona Mina huko. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ndo Mina. Mwana Simba ambaye anasema yeye anaenda kunguruma uwanjani pale mkoani Tabora kesho dhidi ya Tabora United ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye amewahi kupita Simba, na mchezo wao ni kama Simba anatambaza boli, boli linatembea. Ushindi upo?
Ushindi upo.
Upo. Goli ngapi?
Tunataka tu pointi zetu tatu muhimu.
Kwa hiyo goli hizo hazimati ila point.
Tunataka pointi tu. Ndio.
Mina, hebu nguruma kama Simba. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wanasimba ambao